Dada Nuru, na nimekaa hapa nyumbani kwa muda mrefu, siku nzima. Naomba hii jioni nikatembee, yaani nikanyoshe nyoshe miguu huko nje, tena nitarudi. Hamna shida, we nenda tu, wala hata usikose uhuru, nenda mwae. Asante. Karibu rafiki yangu. Yaani na pole kwa mihangaiko ya siku nzima. Asante rafiki yangu. Hivyo hivyo tu, Mungu anasaidia. Ehe, hebu niambie, umeshapata njia yoyote Nuru? Kabisa. Tena ya kukusaidia mazima, sio ya kuungaunga. Umenipata?
We Nuru, usiniambie. Ehe, nieleze kipenzi changu, ni njia gani hiyo?
Uko tayari? Uko tayari? Sasa shoga yako mimi mwingi wa mambo. Nikakaa, nikafikiria, nikaja na hili swala yani bonge la idea. Itakusaidia sana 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 Jasmine. Niamini.
Ehe, hebu niambie, mimi nakusikiliza.
Swala ni gumu kiasi, lakini ndio njia sahihi na nzuri niliyoiona. Ni kwamba tufanye dili. Unaonaje ukafeki mimba?
Wewe Nuru, ni feki mimba tena? How? Mimi nitawezaje?
Jasmine, usishangae wala kujipa mawazo juu ya hili. Ni jambo rahisi sana sana, utanielewa tu.
Rahisi rahisi kivipi? Nieleze, labda akili yangu itazunduka kwenye hili barafu la mawazo. Yaani imekuwa ni ghafla sana kufeki mimba. Nuru, nipe ufafanuzi kidogo juu ya hili.
Jasmine, wewe ni msomi bana. Ulivyotaka msaada wangu ulitegemea utapata njia gani ya wewe kupata mtoto kwa tatizo lako ulilonalo? Unashindwa kung'amua mambo kwa nini? Sasa sikia, unachotakiwa wewe ni kujifanya una mimba. Sasa utakuwa unavaa yale matumbo ya mimba bandia. Bei yake ni rahisi sana, ni ya kawaida. Tutanunua lile, utakuwa unavaa. Umenielewa sasa? Ndiyo. Sasa nafikiri utafake vipi? Lazima utafute yale. Sasa hivi watu hawavai matambala tena tumboni kwamba huyu amefake mimba. Yale, yani amerahisisha kila kitu. Umenielewa rafiki yangu?
Sasa Nuru rafiki yangu, unajua mimi silali peke yangu. Unajua kabisa nimeolewa na nalala na mume wangu. Sasa kwa kufeki mimba itakuwaje akitaka kunigusa? Yaani si tutazuka balaa kubwa zaidi ya hilo. Yaani itawezaje kuhandle nalala na mwanaume wangu alafu huku nimevaa belt ya tumbo bandia? Yaani nashindwa hapo kung'amua mambo kwa kweli. Nitafanyaje? Jasmine, unani let down jamani. Kitu kidogo kama hiko kinakushinda na hujui ufanye nini? Sikia mama, upo kwa binti mipango. Sawa sawa. Cha kufanya ni kutengana chumba we na mumeo. Ujifanye tu kwamba mimba ndo inakupelekesha namna hiyo. Hivyo tu. Basi mchezo utakuwa umekwisha.
Utalala peke yako mpaka pale utakapofikisha mimba yetu ya mchongo ikifika miezi 9. Umenipata? We binti, sikuwezi. Sikuwezi kabisa. Yote kwa yote, asante sana rafiki yangu. Unajitoa sana kwangu, iwe kimawazo na kadhalika. Nakupenda sana rafiki yangu. Karibu sana, nakupenda pia. Yaani, naomba Mungu tuwe hivi hivi leo na hata siku zote. Shetani asiingilie kati urafiki wetu. Sema amina. Amina. Sasa nitaanza kuvaa lini? Swali zuri sana. Una tumbo dogo sana mama. Siku ukiwa unamwambia mumeo au familia yake, sema ina miezi 2 tu. Sawa, kwa sababu ya hilo tumbo lako. Ungekuwa na tumbo kubwa, tungesema uanze kuvaa sasa hivi. Unaona? Sababu tumbo lako dogo, mimba inachelewa sana kuonekana. Haya mamangu, acha mimi niende sasa. Sijui nini kitakachojiri huko, ila asante. Uwe na wakati mwema pia. Salimia Tamara. Mwambie nimemmisi sana, sijamtupa, namkumbuka. Haya, zimefika. Na muda sio mrefu sana, wajua mlipishana kidogo tu. Alienda kunyosha miguu, nahisi atarudi muda sio mrefu. Haya, bye. Nahisi tutakutana kesho ili tuende tukanunue hiyo belt.
Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi toka asubuhi?
Nilikuwa kazini mume wangu. Kwani kuna nini?
Una uhakika na unachoongea? Ulikuwa kazini?
Jamani, mume wangu. Shida ni nini? Ndiyo, nilikuwa kazini. Una wasiwasi gani na mimi?
Sawa, tulia nipige simu kwa bosi wako.
Hapana, hapana, subiri kwanza mume wangu, subiri.
Nini? Unataka kusema nini? Na kwa nini nisubiri?
Ni kweli sikuwa kazini. Na sababu ni nilijisikia vibaya. Kwa hiyo nikaomba ruhusa, nikatoka. Kwa hiyo ni hivyo mume wangu, wala hakuna jambo lingine baya.
Oh, ilikuwa muda gani huo?
Ni mida ya mchana mchana tu mume wangu.
Uongo, uongo mkubwa. Jasmine, Jasmine, naona umevuka mipaka. So umeona sikutoshelezi, si ndio? Mpaka umefikia kujifanya unaumwa. Eh? Eh? Unaenda kazini, kumbe unaenda kwenye mambo yako, si ndio? Sasa nilitaka nikusamehe kwa kosa lako la kuitusi familia yangu na kuivunjia heshima kwamba ni wachawi. Leo unaniletea jipya. Sasa familia yako na yangu nitaiita hapa na nitakupatia talaka yako mbele yao. Umenielewa?
Timu mume wangu, sio kama unavyofikiria. Mimi nilikuwa tu najisikia vibaya, nikaenda kwa Nuru kupumzika, wala hata sio lingine.
Liar, shame on you. Mwanamke wa ajabu sana wewe.
Mume wangu, ni kweli mimi siogopi. Basi kama unaona uniamini, tumpigie Nuru sasa hivi simu, tumpigie umuulize kama sikuwa kwake.
Nitakuwa sio Temu mimi. Nikae nimpigie simu kwa huyo mjinga mwenzio kutafuta nini? Eh? Na kuuliza, siwezi kufanya huo upuuzi na maamuzi nimeshatoa.
Familia yako na yangu itakuja hapa kwa ajili ya kikao, na ikiwezekana upate talaka yako, ukapumzike kwenu, ukajifunze adabu nzuri.
Ah, jamani, sasa mimi nitafanyeje? Nahisi ndio muda sahihi sasa. Hivi mwanangu, niliyoyasikia ni kweli? Eh? Mama, naomba kabla kujibu ndio au hapana, naomba niongee hali halisi, alafu mtaona mtanihukumu vipi.
Hivi wewe, hayo yote ni ya nini? Maelezo yote hayo nilishatoa. Unataka kudanganya nini? Unataka kudanganya mpaka wazazi, si ndio?
Mwanangu, hebu mpe nafasi mwenzio aeleze, alafu ndo tujue nini cha kufanya. Sawa? Emu endelea mwanangu, tuelezee, sisi tunakusikiliza. Asante mama. Ni kweli wazazi wangu, hiyo siku sikuwepo kazini, nilienda, lakini niliwahi sana kutoka kwa sababu ya nilikuwa najisikia vibaya sana. Kwa hiyo nilitoka, lakini sikurudi nyumbani. Nilienda kwa rafiki yangu kupumzika, na nilifanya hivyo sababu kwa rafiki yangu ni karibu sana na kazini kwangu, kwa dhumuni la nikijiona niko poa ndo nirudi nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya nilichelewa kujisikia vizuri, ndo rafiki yangu akanipeleka hospitali ili niweze kujua nini kinachonisumbua zaidi. Lakini nilipata ahueni baada ya kusikia majibu yalivyotoka. Mama, majibu yalitoka mazuri sana. Mazuri? Kivipi wakati ulikuwa unaumwa mwanangu? Ndiyo mama, niligundulika na ujauzito. Lakini nilivyorudi nyumbani nilitaka nimweleze mume wangu. Kwa bahati mbaya alianza kunigombeza. Sikupata nafasi ya kuongea naye.
Nini? Ujauzito?
Unaona? Unaona mwanangu? Hukumpa mwenzio nafasi azungumze. Wewe unachoongea ni unachojua ni kufoka tu. Je, ukimsababishia mawazo binti wa watu na hali yake hii itakuwaje? Na wakati umetafuta mtoto kwa muda mrefu sana. Huoni kama unamkosea? Eh? Temu, umenikwaza.
Mama, nisamehe, sikujua. Naomba msamaha. Na nyote mnisamehe tafadhalini. Hasira tu zilikuwa zimenipanda.
Usiniombe msamaha mimi. Nenda pale kamwombe mkeo msamaha. Yeye ndio umemdhalilisha. Umemwitia kikao hiki ambacho hakina maana. Nenda kamwombe mkeo msamaha na sio mimi.
Mke wangu Jasmine, naomba nisamehe sana kwa kukugombeza pasipokuwa na maana yoyote na kukuongelea maneno machafu ambayo yalikuumiza. Nisamehe sana mke wangu. Nipo tayari kujishusha na tulee kiumbe chetu mpaka pale Mungu atakapotuzawadia baada ya miezi 9.
Usihofu mume wangu, mimi nimekusamehe, kuwa na amani kabisa. Najua ni hasira na unajali, ndio maana ilikuwa vile. Kuwa na amani kipenzi.
Asante mke wangu. Wazazi wetu, naomba mtusamehe sana kwa kuwasumbua. Halikuwa kusudio letu kufanya hivi, lakini naona tu ni shetani alipita hapo kati. Naomba mtusamehe sana vijana wenu.
Msiwe na hofu wanangu, sisi tupo kwa ajili ya kuwarekebisha pale ambapo mnakosea. Na hiki kikao mlikiita kwa sababu ya kutafuta suluhu na amani, wala si vinginevyo. Ninachowaombea tu kwa Mungu, muishi kwa amani kuanzia sasa hivi, mlee mimba yenu vizuri, mtoto wenu akitoka awe na afya tele, ili muweze kuifurahia familia yenu. Sawa mwanangu, kuweni tuna amani. Sisi tukiondoka hapa, muanze ukurasa mpya, sio tena magomvi na kelele za kila aina. Sawa eh?
Asante sana mama yangu.
Nishamaliza mchezo. Kinachofuata hapa ni pati tu ya maigizo. Basi.